Uchaguzi wa mwaka jana, wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walisusa, hawakushiriki, na sababu yao kubwa walisema kwamba hii tume ya uchaguzi hata wakienda kugombea kwenye udiwani, kwenye ubunge na wakapata kura na kwenye maeneo mengine wakashinda, hawana imani nayo kwa sababu haitawatangaza. Ukianza kufuatilia tangu uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1995, je, ni kweli hawakuwahi kutangazwa? Ni kweli hawakuwahi kupata kura na tume ya uchaguzi ikawatangaza? Uchaguzi wa mwaka 1995, na hapa Wanasame nataka mnisikilize vizuri. CCM ilimsimamisha hayati ndugu Benjamin William Mkapa, alipata asilimia 61.8 ya kura. NCCR Mageuzi ilimsimamisha marehemu Augustine Lyatonga Mrema, alipata kura asilimia 27.7 ya kura zote. CCM 61, NCCR 27. Chadema ilipata wabunge wanne. Wabunge watatu walikuwa ni wabunge wa majimbo na mbunge mmoja alikuwa mbunge wa viti maalum. Katika wabunge watatu waliochaguliwa na wakatangazwa na tume chini ya katiba hii hii na tume hii hii wanayoilalamikia, mmoja wao alikuwa ni Dr. Wilbrod Peter Slaa, mwingine alikuwa Dr. Amani Walidi Kaburu Kigoma, na mwingine aliitwa Justin Salakana kutoka Rombo. Wakapata viti vitatu na kiti kimoja cha viti maalum, na walitangazwa kwa tume hii hii wanayoilalamikia. Uchaguzi wa mwaka 2000 CCM ikamsimamisha tena ndugu Benjamin William Mkapa, akapata asilimia 71. Mshindi wa pili alikuwa Profesa Lipumba, alipata asilimia 16.2. Viti vya Chadema vikaongezeka vya ubunge kutoka viti vinne sasa wakapata viti vitano, wakaongezeka kiti, na walitangazwa na tume hii hii ya uchaguzi ambayo leo wanasema tukishinda haitowatangaza. Mwaka 2005 CCM ilimsimamisha ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, alipata asilimia 80.2 ya kura, na mshindi wa pili kutoka chama cha CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akapata kura asilimia 11.6. Sasa nataka nikupeleke Chadema walipata viti vingapi vya ubunge? Walipata viti 11 kutoka viti vitano vya mwaka 2000. Katika viti hivyo vitano vya majimbo na viti sita vya viti maalum, chini ya tume hii hii na katiba hii hii wanayoilalamikia. Mwaka 2010 Wanasame, Jakaya Mrisho Kikwete wa CCM, kura zetu za urais zikashuka mpaka asilimia 61. Chadema wakamsimamisha Dr. Wilbrod Peter Slaa, akagombea na Jakaya akapata asilimia 26.3 ya kura zote za Watanzania waliopiga kura. Wabunge wa Chadema hawa wanaolalamika leo kwamba hawatotangazwa walipanda kutoka wabunge 11 mpaka wabunge 48. Mwaka 2015 hayati John Pombe Magufuli kwenye uchaguzi akapata asilimia 58.46 ya kura za rais. Kwa hiyo kura za CCM zikatoka asilimia 61 za urais zikashuka mpaka 58 kwenye uchaguzi mkuu 2015.
Mgombea wa CHADEMA na UKAWA hayati Edward Ngoyai Lowassa akapata asilimia 39 ya kura za rais. CHADEMA walipata viti 73 vya wabunge waliotangazwa kwa tume hii hii wanayoitukana, waliotangazwa chini ya katiba hii hii wanayoitukana na kuikejeli kwamba isingeweza kuwatangaza kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Mwaka 2020 CCM ikamsimamisha tena hayati Dr. John Magufuli. Kura zikapanda zikaenda asilimia 84.4 na Tundu Antipas Lissu akapata kura asilimia 13 sawa na kura 1,100,900. Wabunge wao wakashuka kutoka wale 73 mpaka wabunge 20. Mbunge mmoja wa Nkasi akiitwa Aida Khenani na wabunge 19 wa viti maalum ambao wao waliwabatiza jina la COVID-19. CCM hoye! Tangu 95 CHADEMA wanagombea na wanapata viti na wanapata asilimia za urais kubwa tu chini ya tume hii hii na katiba hii hii wanayosema haiwezi kuwatangaza. Sisi tunasema maneno hayo ni uongo na upotoshaji mkubwa kwa Watanzania. Ni uongo tu. Na mimi nasema, ndugu makamu mwenyekiti, hawakujiandaa kwa uchaguzi. Sasa naomba niwatajie wabunge waliochaguliwa katika vipindi tofauti tofauti chini ya tume hii hii na wakatangazwa, ndio mtakapostaajabu wanasema. Moja ni ndugu Freeman Mbowe, alishinda na alitangazwa. Wa pili ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA leo ndugu Heche. Heche amewahi kuwa mbunge kule Tarime. Tundu Antipas Lissu alichaguliwa kuwa mbunge kule Singida kwa tiketi ya CHADEMA katika vipindi tofauti, na alitangazwa na tume hii hii chini ya katiba hii hii. John Mnyika, katibu mkuu wa CHADEMA. Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini wa CHADEMA kwa vipindi tofauti. Halima Mdee, marehemu Philemon Ndesamburo, hata Godbless Lema. Hao ndio CHADEMA ambao nataka muelewe kwamba hoja haikuwa kwamba hawatatangazwa, kwa sababu wamewahi kutangazwa mara nyingi na tume ya uchaguzi pale ambapo walichaguliwa kwa kura. CCM oye! CCM oye! Hawa ni watu waongo, hawa ni watu wababaishaji, hawa ni watu ambao hawaaminiki. Na mimi nasema hawakujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Wasisingizie tume wala wasisingizie katiba ya Jamhuri ya Muungano.